Bei, basi vizia hata wakati ule, kisha upate kununua, unamchinja. Ukishamchinja nyama yake unawapa sadaka watu, unakuwa umefanya jambo kubwa sana. Ni moja katika ibadati. Ndio maana hata wanaokwenda hija kule uchinja. Sawa sawa, chinjeni wanyama, ni ibada yenu, msiwache waganga akawachinjisha alafu anakupeni vichwa viwalinde. Kichwa hakina uwezo wa kukulinda bwana, tena cha mbuzi alokufa. Mimi ukinipa nafukua, naenda kukiosha na kichuna vizuri na kitengeza supu na kula, kinanilinda mie mwenyewe. Lakini kulinda kwa kukifukia kizingitini, ah bwana, wacha hivyo Rashidi bwana. Kuna simu hapa inaita. Sawa sawa. Kwa hiyo na mnazo, na ili mpate haja nyingine zilizomo katika vifua vyenu, ndo maisha hayo. Wa alaiha wa ala alfulki tuhmaluna, yani wa tuhmaluna alaiha wa ala alfulki. Mungu anaonyesha dalili nyingine ya uwepo wake, na juu ya hao wanyama na juu ya majahazi mnabebwa katika safari zenu. Yani miongoni mwa safari ni nini? Ni wanyama. Watu hupanda wanyama ndio wakasafiri, kama vile wanavyosafiri kwenye nini? Majahazi. Ndio wenyewe wanakuambia aljamalu safinatul barri, aljamalu ngamia ndiyo jahazi la nchi kavu. Kuna jahazi la baharini lile tunalolijua na meli ile, alafu tuna jahazi la huku. Jahazi la huku ni nani? Ngamia. Kwa hiyo aljamalu safinatul barri, Waarabu wanasema hivyo. Kisha akasema wayurikum ayatihi, na anakuonyesheni aya nyingine na ishara nyingine. Fa ayu ayati llahi tunkiruna, basi ni ipi katika aya na ishara za Mwenyezi Mungu mnayo zikanusha? Aya hizi chache kama tatu, Mwenyezi Mungu kama tulivyosema ameingia mpaka kwenye mazizi, anatufundisha kwamba mkimtaka Mwenyezi Mungu pia kule yupo. Na aya zinazoonyesha kama hizo kwenye Qur'ani ziko nyingi sana. Sawa eh? Kuna aya moja mimi naipenda, anasema walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi illa bishiqqil anfus inna rabbakum laraufur rahim. Ndio eh? Anasema walakum fiha jamalun, katika suratu Nahli utaipata aya hii. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, na mna mazuri mengine mazuri nyie mnayapata kwa hawa wanyama wenu. Hina turihuna, pale mnavowapokea jioni wanapoingia kwenye mazizi yenu. Wa hina tasrahuna, na pale mnapowatoa asubuhi, mnapata kuna uzuri fulani, yani mnajihisi raha. Mfugaji ana raha maalumu. Mungu ameingia ndani sasa katika tabia, ana raha maalumu mfugaji pale mbuzi na ng'ombe na ngamia zake wanavyorudi jioni, sawa, na pale wanapotoka asubuhi. Muulize mfugaji alafu mwambie, kweli unayo jamali aliyosema Mungu? Kuna hali fulani unajisikia jioni wanavyorudi wanyama wako na pale asubuhi wanapotoka. Inawezekana wewe usihisi hapa kwa sababu si nani, si mfugaji. Lakini Mungu anasema wala kumfiha. Na hapa alikuwa anaongea na Waarabu wafugaji sana.
Sasa nenda Usukumani, nenda Ugogoni, kawaulize watu wanaofuga fuga kule, hii hali ipo? Ipo eh? Bwana namjua, anasema ipo kweli, ipo. Na mwingine namuona yule kule anasema eh.
Ipo baba, tumefuga sisi.
Mursalina pia anasema sana,
Tumefuga ng'ombe sana na mbuzi.
fuga ng'ombe sana. Mfugaji huwa ana jamal, huwa anajihisi hali fulani wakati wanarudi. Nani huyo? Namsikia walidi mwingine hapo. Sawa.
Hiyo ndio inaongea
Cha kujiuliza hapa, kwa nini Mwenyezi Mungu ametanguliza wakati wa kurudi wale wanyama na wala asitangulize wakati wa kutoka? Ingekuwa wewe ungesema wala fiha jamalun hina tasrahuna wa hina turihun, lakini ingekuwa sio Qur'ani. Mna hali moja nzuri mnajihisi wakati wanapotoka asubuhi na pale wanaporudi, lakini Mungu ametanguliza kurudi kisha ndiyo kutoka. Unajua kwa nini? Hujajiuliza eh? Qur'ani inataka uzingatie, utumie akili. Taib, ndio ngasa Mungu leo yupo kwenye mazizi. Sababu ya kutanguliza kurudi kabla ya kutoka, ile furaha ya mfugaji na mchungaji jioni inakuwa zaidi ya asubuhi. Asubuhi wanatoka wale wanyama wana njaa, wamechoka, na namna ya kutoka anakuwa na wasiwasi, watarudi hao? Japokuwa anafurahi kwamba mengi wote wangu hawa, ile wote wangu hawa anayo, lakini watarudi hawa,
Washiba
watashiba huko wanapokwenda. Kidogo kile kitu, kila mfugaji kama yuko hapa aonyesha kidole, ndivyo sivyo?
sahihi
Lakini akirudi sasa ile wote wangu na wameshiba wote, alhamdulillah. Anahesabu idadi ipo,
na anaanza kukagua
umeelewa vizuri, na anakamua sasa maziwa. Ndio hii misemo ya Mungu, na ukitaka kujua kama hichi ni kitabu cha kweli, yaani kiko tofauti na unavyodhani. Angesema mna hali nzuri sana na kujifurahi na kujitapa wakati wanyama wenu wanapotoka na pale wanaporudi, lakini katika kuingia ndani zaidi kasema pale wanaporudi, kwa sababu wewe unategemea zaidi nini?
kurejea
Kurejea kwao kuliko kule kutoka.
kwenda
Mswalini Mtume Muhammad. Basi sehemu ndogo ndogo kama hizi watu ndo wanasemaga ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, kwa sababu katika akili ya kawaida wewe huwezi kuliona mpaka mfugaji akwambie, na mfugaji mwenyewe pia hawezi kukwambia kwa sababu haisi kile kitu kinakuja automatically tu. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina Kisha akasema watahmilu athqalakum, na wanawabebea mizigo yenu mizito. Athqal ni ile mizigo mizito. Watahmilu athqalakum, na wanakubebeeni mizigo yenu mizito. Ila baladin, mpaka katika miji, lam takun balighihi, msingekuwa mnyie ni wenye kuifikia miji hiyo, illa bishiqil anfus, isipokuwa kwa tabu kubwa. Lakini wanyama wanabeba wanafika kule pasi na nini na tabu. Unamwona ngamia katwishwa mzigo wa kilo 3000 na anakwenda hana wasiwasi. Wewe tena unaimba. Kaangalieni Waarabu wale wanaitwa Huwaida al-Isi, kashapiga egali yake, ana kibuli cha kahawa yake, ana paketi ya tende na nyama zake. Ngamia akabeba mzigo anaondoka, hana hata wasiwasi, yeye anaimba tu. Mwingine anamswalia Mtume, mwingine anaimba nyimbo za Kiarabu kabisa.
Mwingine atapiga miluzi.
Kama huku Wagogo huku na nini ndo miruzi tena, wanapiga vikombero. Wewe unaweza kubeba hiyo mizigo alibeba huyo? Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Utamuona Msukuma anapopiga mruzi hatari. Piga mruzi, ngamia au ng'ombe au huyo punda kabeba mzigo mzito kweli kweli, na anamfikishia huko unapo, atafika tu. Nyie hamwezi kufika. Sawa. Akasema inna rabbakum la raufu arrahim.
Hakika Mola wenu ni mpole na ana huruma sana na kuhurumieni. Mizigo hiyo mngejitisha nyewe kichwani mngekufa. Kisha akaendelea huko aya inayofuata akasema wayakhluqu ma wayakhluqu wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina, mwisho
Yakhluqu ma yasha.
wayakhluqu ma la ta'lam. Akataja wanyama wengine, wal khayla na farasi, wal bighala nyumbu, walhamira na wapunda. Hawa nao litarkabuha ni kwa ajili ya kuwapanda, wazina na kipambo. Muona Mungu huyo huko kataja wanyama wengine, alkhail, nani huyo? Walkhaila walbighala walhamira, na farasi na nyumbu na punda. Hawa kazi yao litarkabuha, ili mpande, kuwapanda kama wale ng'ombe na ngamia. Lakini huku kuna kitu kingine, wazina na pambo. Farasi, punda, nyumbu hutumika katika baadhi ya mazuu kama kipambo. Tumkuta mtu kajenga nyumba yake nzuri ina ma swimming pool na nini, lakini anamweka na farasi nje, wala mpandi. Yule farasi yuko pale anakula kula majani tu. Hamjaingia nyumba hizo? Hamjaingia eh? Mmewaachia jambo hilo wazungu tu. Na nyie pia litarkabuha, ananunua farasi wake mweupe mzuri, yani yule farasi yuko pale kwa ajili ya nini? Ya kuipamba nyumba. Walkhaila walbighala walhamira litarkabuha, alafu akasema wayakhluqu ma la ta'lam, na ataendelea kuumba msio yajua. Yani kazi ya Mungu ya kuumba bado ina. Wakati inashuka aya hii, Saidna Abubakari na Umar hakuwa anajua kabisa kama huko mbele kuna kitu kinaitwa Scania itafanya kazi kama ile. Abubakar alikuwa anajua kama kuna ndege? Yeye wayakhluqu ma la taalamuna, kwa wakati ule inamhusu. Mungu kaendelea katuumbia mpaka haya madude ambayo sasa tunapakia mizigo, semi trailer, wayakhluqu ma la taalamun. Lakini kwa sababu Mungu anaendelea bado, wayakhluqu ma la taalamuna, kuna viumbe vingine vitakuja, mimi na wewe hatuvijui huko mbele, na hao wayakhluqu ma la taalamuna mpaka kiyama. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Sio inaeleweka? Tizama tu namna sasa hivi hizi roli za sasa, malori ya sasa ndio yanafanana na malori ya miaka 50. Wayakhluqu ma la ta'lamun. Ndege za sasa ndo zile, wayakhluqu ma la ta'lamun. Lakini na wanyama pia wanatokea wanyama wengine kila siku, watafiti wanagundua mpya. Wayakhluqu ma la ta'lamun. Huyo ndio Mwenyezi Mungu anakuonyesheni dalili, na kama kuna mtu anabisha hayo basi afanye hapana. Mungu anasema hayo kwa wazi. Leo Mungu amekuja katika mazizi, kisha akaingia katika wizara ya usafirishaji, inaitwaje? Wizara ya uchukuzi, transportation ile, kaingia huko. Mungu anazungumzia habari hizo. Wa alaiha wa ala alfulki tuhmaluna, na juu ya hao wanyama na juu ya majahazi mnabebwa. Wayurikum ayatihi, no, na ataendelea kukuonyesheni aya nyingine zaidi ya hizo, zipo huko tele zinakuja. Fa ayya, sawa mansubu, fa ayya ayati llahi tunkirun, basi nyie mnakanusha ishara gani ya Mungu? Na kwa nini mnakanusha? Hivi vitu ni vyenu, vitumieni. Mwenyezi Mungu ametuumbia kila kitu, na kama tunavyosema Mwenyezi Mungu alianza kuumba chote, vitu vyote, kisha mwisho ndo akatuumba sisi. Sisi tumekuta jambo lishaandaliwa, sisi tutumie tu, lakini katika utaratibu na kanuni alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Afalam yasiru fil ardi. Sasa tunaingia katika mambo ya tahdid. Sawa eh? Yani haya sasa baada ya kumaliza Kututajia hizo dalili. Sasa Mungu anakuja katika makemeo kwamba mtu akimkanusha Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba Mungu kamfanyia hayo, yatamkuta yepi? Sawa sawa. Anasema afalam yasiru fil ardhi, basi na hawatembei ardhini, fayandhuru, kwa sababu wataona, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, vipi ulikuwa mwisho wa wale waliokadhibisha kabla yao. Sawa eh? Yani hapa Mwenyezi Mungu anafungua milango sasa ya utafiti wa kihistoria. Mwenyezi Mungu anafungua ukurasa wa kufuatilia historia, kufanya research ya mambo ya kale. Mwenyezi Mungu anafungua mlango wa kufanya research ya mambo ya kale, watu wa kale walikuwaje, zama damu ile. Mwenyezi Mungu anafungua ukurasa, fata historia na usikae wewe bila kujua nini historia. Ifuatilie historia vizuri, kwa sababu ukifuatilia historia vizuri itakujenga wakati wako wa sasa na wa baadaye. Ukiacha kufuatilia historia, basi utajisahau na utajiona wewe ndo kila kitu. Lakini ukifuatilia historia vizuri utafikia pahala ambapo patakusaidia. Ahmadu Shauki ana maneno yake sio mazuri sana, lakini nayasema kuhusiana na hili. Anasema mathalu qaumin nasu tarikhahum kalaqiti hayyin fil qaumi intisaba au kamaghlubin ala dhakiratin yashtaki min silati almadhi inqidaba. Subhanallah. Anasema mathalu qaumin, mfano wa watu ambao wameisahau historia yao, kalaqiti hayyin, ni sawasawa na machokora. Mtu ambaye hasumbuliwi na kuijua historia yake, huyu ni chokora. Kaanza na neno mathalu, yani mtu asiyokuwa na haja ya historia yake anaishi tu, ni mfano wa nani? Ni mfano wa chokora. Mnamjua chokora? Chokora ni yule mtu ambaye babake hamjui wala mamake hamjui. Kiufupi ni mtoto wa mitaani. Jamani, mfano mzuri huo. Leo mmefunga eh? Leo ya ngapi? Ya 4, ya 5? Ya ngapi? Unajua, wengine za 26, wengine 22. Ahmadu Shauqi anasema tufuatilie historia, kwa sababu tukiacha kufuatilia historia tunafananishwa na machokora. Akasema au kama ghlubin ala dhakira, akasema hapana, au kama mwendawazimu ndio maghlubin ala dhakira, maghlubin ala dhakira, sawa sawa na chizi. Yashtaki min silati almadhi inqidaba, ambaye yeye kutwa akikaa analalamika tu, mimi nimetupwa, wazazi wangu. Huyu anaitwa maghlubin ala dhakira. Nisingefikia hapa isipokuwa wazee. Kuna watu mpaka leo wanalalamika kwamba wazee wetu ndio wametufikisha hivi nini. Anasema hiyo tatizo, hujui historia wewe. Mabwana, tunatakiwa tufuate historia yetu. Mlango anaufungua nani hapa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afalam yasiru fil ard. Hata jana tumesoma walaqad arsalna rusulan min qablika, sawa, faminhum minhum man qasasna alaika wa minhum man lam naqsus alaika.
Minhum man qasasna wa minhum
Mtume hapa amefundishwa nini?
Historia ya watu 24 waliokuwepo katika field yake. Watu wangapi? Katajiwa historia, kwa sababu ili imfanyeje? Imjenge. Sehemu nyingine kasema kabisa tumefanya hivyo linuthabbit bihi fuadaka, ili tukithibitishe kifua chako. Tumekutajia wale ili tufanyeje? Tukithibitishe kifua chako. Ulaika hadahumullah fabihudahu muktadi. Sehemu nyingine kaambiwa hivyo, hao ndio Mwenyezi Mungu amewaongoza, basi wewe fuata miongozo yao. Historia. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate historia. Na msiba mkubwa tuliokuwa nao kama Waislamu, maskini ya Mungu, historia yetu hatuijui. Tunatengenezewa historia, alafu ile ndio inatawala, ile yetu ya hakika hatuna haja nayo. Leo hii ukimuuliza mtu historia ya mtume tu Muhammad hajui, wacha mitume mingine, kazaliwa wapi, kafa wapi, mtume alikuwa na watoto wangapi, kaoa wake wangapi, lini kapewa utume. Basi hata hii swaumu hiyo wengi wamefunga kwa swaumu imefaradhishwa mwaka gani? Manza sio manza, tukiulizana hivi, wewe unafunga swaumu hivi, swaumu ilikuja mwaka gani wa Kiislamu? Subutu. Atakwambia mimi nafunga tu. Unafungaje sasa? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyohamia Madina, aliwakuta Mayahudi wanafunga zile siku mbili, mwezi wa mfungo 4, mwezi 9 na mwezi 10. Akawauliza, hizi nyie mnafunga kwa nini nyie? Akasema hizi ndio siku ambazo Mwenyezi Mungu alimuangamiza Firauni na akampa ushindi Musa. Ala, kumbe ndio siku alizoshinda Musa hizi. Basi anasema huyo Musa ahaku bina, tuna haki zaidi sisi naye kuliko nyie. Akawaamrisha watu wafunge, akafunga mfungo 4, mwezi 9 na mwezi 10, ndio inaitwa Tasua na Ashura. Wengi hawajui historia. Tuna jukumu kubwa la kufundisha historia. Tukaeni tufundishe historia. Na sasa ujue historia kuanzia wewe ni nani, babako nani, babu yako nani, babu yako nani, babu wa babu yako. Wengi hapa ukiwauliza majina yao hawafiki hata 7. Mimi nina 10,000 ya wazi hapa. Mtu aniambie fulani bin fulani bin fulani mpaka wafike 7. Kama vile walifanya msabaka watu leo. Mimi mwenyewe nimejitahidi nimefika mpaka watu 21. Na sababu yake unajua nini? Mwaka 1980 nilikuwa natoka sehemu moja inaitwa Ndau narudi Lamu. Naijua Ndau? Magunyani huko Kenya huko. Natoka Ndau narudi Lamu. Nipo katika mchepe. Mchepe ni jahazi lugha za Kigunya hizo. Inaitwa mchepe. Nimekaa kwenye jahazi hivi, mkononi nimeshika kitabu cha Mulhatul I'rab na Tali na ubeti na ukumbuka.